Katika kukabiliana na magonjwa ya milipuko kama vile COVID-19 na Ebola, wadau wa sekta ya afya wamejitokeza jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kushirikiana na serikali katika vita dhidi ya magonjwa hayo, ikiwemo kutoa vifaa kinga. Hatua hiyo inakuja siku chache baada ya Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kutoa wito kwa baadhi ya mikoa kuchukua hatua madhubuti ya kujikinga na magonjwa hayo sambamba na wananchi nao kuchukua tahadhari ya magonjwa hayo. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Leo hii tarehe 4 mwezi wa 11 2022 siku ya Ijumaa, tunakiri kupokea msaada mkubwa tu wa sabuni za maji za kunawia mikono dazeni 45, lakini tunakiri kupokea vipukusi au vitakasa mikono sanitizers zenye ujazo wa mililita 100 kila moja, dazeni 24, lakini pia mask dozen 10 na gloves dozen 5. Na tumepokea msaada huu kutoka kwa ndugu zetu wadau wetu wa Water Aid Tanzania. Wawakilishi wa Water Aid Tanzania tunawashukuru sana, kwa sababu hii imekuwa si mara ya kwanza. Kwa kipindi kirefu tumekuwa tukipanga pamoja na kutekeleza pamoja afua za upatikanaji wa maji, sio maji tu, maji salama, lakini pia usafi binafsi wa mtu mmoja mmoja na pia usafi wa mazingira. Na tumeona Dar es Salaam sasa kupitia kampeni ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam, namna gani Water Aid Tanzania mlivyokuwa na mchango mkubwa katika hili. Lakini sasa hivi tunazungumzia kipindi cha hatari ya mkoa wa Dar es Salaam pamoja na ile mikoa mingine kupata wagonjwa wa ugonjwa wa Ebola. Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana alikwisha tangaza kwamba Tanzania mpaka sasa hatujapata mgonjwa, lakini lazima tuchukue mikakati madhubuti ya kuhakikisha kwamba hapatikani mgonjwa. Sasa hizi jitihada ambazo mnazifanya za wenzetu wa wadau wa maendeleo Water Aid Tanzania, mnaongeza jitihada za serikali, mnaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba Watanzania wanabaki salama. Niwaambie tu hizi sabuni ambazo tumepokea za kunawia mikono, hivi vipukusi ambavyo tumepokea, hizi gloves, hizi mask zitasaidia sana, sio tu kwenye vituo vya kutolea huduma, lakini pia wote mnafahamu mazingira kama airport, Mwalimu Nyerere International Airport inapokea abiria wengi wanaotokea Uganda na wengine wanapitia pale kutokea Uganda. Lakini tumeona Magufuli Bus Terminal kuna mabasi mengi ambayo nayo huwa yanaenda pia Uganda au yanapitia Uganda, lakini pia kuna bandarini na kuna maeneo mengi ambayo kwa kweli hizi sabuni zitatusaidia. Tumeweka miundombinu ya kunawa mikono, lakini tunapokuwa na sabuni hizi za maji zinasaidia sana kutakasa zaidi na kutimiza hata malengo ya taasisi ya sia binafsi, usafi binafsi. Tuna uwezo wa kununua vipukusi sanitizers. Wenzetu wa Water Aid Tanzania nao wametupa mzigo huu, wametusaidia ili isaidie sasa kuendelea kutakasa. Endapo tutakasa mikono yetu vizuri, tutanawa mikono kwa maji tiririka na sabuni kama walivyotuletea wenzetu. Endapo watoa huduma watatumia vizuri hizo gloves, watatumia vizuri hizo barakoa, ni sehemu kubwa sana na ina mchango mkubwa sana kisayansi na kitafiti kwamba itamkinga mwananchi mmoja mmoja, lakini pia itawakinga watoa huduma wakati wanamhudumia mgonjwa. Na hizi sio kwamba tu zitasaidia dhidi ya ugonjwa wa Ebola. Unaponawa mikono kwa maji tiririka kutumia hizi sabuni, unapotumia vipukusi, pia natukinga dhidi ya magonjwa mengine ambayo yanaenezwa kwa njia ya uchafu. Kwa mfano, wakati huu ambako bado kuna wagonjwa wachache wa uviko 19, hizi zitasaidia pia. Tumeona wakati wa uviko tumekuwa tukihimiza unawaji wa mikono na maji tiririka, matumizi ya sanitizer, matumizi ya barakoa, matumizi ya gloves kwa watoa huduma. Leo hii Water Aid Tanzania imekuja kutuunga mkono kwenye kuendelea kupambana na uviko pia. Lakini pia kipindi hiki ambacho tumeona maeneo mengi ya nchi yamekabiliwa na ukame, kipindi cha ukame ni kipindi ambacho huwa kinaambatana pia na magonjwa ambayo yanatokana na uhaba wa maji. Kwa hiyo kwa kweli wenzetu Water Aid Tanzania mmekuja kutuunga mkono vizuri sana. Nyinyi mnaweza mkadhani kwamba mmekuja kupambana na hatari ya ugonjwa wa Ebola peke yake, lakini kwa msaada ambao mmeutoa mnatusaidia kupambana hata na magonjwa mengine ya kuhara, magonjwa kama kipindupindu ambayo wenzetu wa Malawi, na hapa kuna mabasi mengi ambayo yanaenda Kyela na kadhalika. Kwa hiyo mmetusaidia pia kwenye utayari kama mkoa wa kupambana na yale magonjwa mengine.
Kama ya kuhara, kama magonjwa ya kipindupindu. Japokuwa lile ambalo umesema la maji salama ni muhimu sana, nichukue nafasi hii kama mganga mkuu wa mkoa kuwasihi wana Dar es Salaam tuchemshe maji, yale maji ya kunywa, tuchemshe maji ya kunywa vizuri, tunawe mikono mara kwa mara, sio nanawa mikono mara moja tu kwa siku, mara kwa mara, unapoenda chooni, unapotoka chooni, na katika mazingira yetu ya kila siku kuna sehemu nyingi sana ambazo huwa tunashika ambazo ni chafu. Kwa la msingi ni kunawa mikono kwa maji tiririka mara kwa mara. Ukiwa na uwezo wa kupata vipukusi unatumia vipukusi mara kwa mara. Tunajikinga kwa kweli dhidi ya magonjwa ambayo tunasema hatari ya magonjwa ya Ebola, lakini pia magonjwa ya kuhara kama kipindupindu, lakini pia tutakuwa tunapambana pia na ugonjwa huu wa Uviko 19.
Kwanza kabisa ninaomba nishukuru sana kwa kutupokea ofisini kwako. Tunajua kwamba uko kwenye shughuli nyingi ambazo tumekukuta nazo, lakini umetupa nafasi ya siku ya leo kuweza kukabidhiana vifaa hivi. Sisi kama shirika la WaterAid tulichukua nafasi ya siku ya maadhimisho ya kunawa mikono ambayo huwa inafanyika tarehe 15 Oktoba na kuungana na Wizara ya Afya kwa kuuliza kwamba ni jambo gani ambalo tunaweza kuweza kushirikiana nao kwa ajili ya kama kichochezi kwa wadau wengine kuungana pamoja na serikali katika kujikinga dhidi ya ugonjwa wa Ebola ambao kwa sasa serikali ndiyo imesimama kwa ajili ya kudhibiti. Tulichukua hatua ya kuwasilisha kwa Wizara ya Afya na kuona namna gani tunaweza kuungana mikono pamoja na serikali kukabiliana na hili janga la ugonjwa wa Ebola ambao uko kwa majirani zetu ili usiweze kuingia hapa nchini kwetu. Wizara ya Afya walitupatia orodha ya vifaa kinga ambavyo vinahitajika na walituelekeza kuvileta hapa ofisini kwako mkoa wa Dar es Salaam siku ya leo. Na kama unavyofahamu mkoa huu ni mmoja wa mikoa mitano ambayo imetajwa kuwa hatarini na ugonjwa wa Ebola Tanzania kutokana na mwingiliano wa watu mbalimbali. Hivyo basi shirika la WaterAid Tanzania siku ya leo tunakabidhi vifaa kinga vyenye thamani ya milioni 5 kwa uongozi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam mnamo wa tarehe ya leo. Na vifaa hivi ni sabuni za kunawia mikono dazeni 45, vitakasa mikono dazeni 24, gloves dazeni 5 pamoja na mask dazeni 10. Tunatambua kwamba mnamo wa tarehe 31 Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu pia aliita wadau mbalimbali kuweza kushirikiana na serikali kutoa vifaa vya kujikinga na ugonjwa wa Ebola ambao unazidi kusambaa jirani, na ikiwa Dar es Salaam ni moja ya mikoa lengwa ambayo inahitaji kuchukua hatua madhubuti. Kwa hiyo hii pia ni moja ya kuitikia mwito wa Waziri wa Afya, namna ambavyo wadau mbalimbali wanaweza kuungana na serikali katika kukabiliana na ugonjwa huu. Shirika la WaterAid Tanzania lina lengo la kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata maji safi na salama, lakini pia siha binafsi, yaani hygiene, pamoja na usafi wa mazingira, na ifikapo mwaka 2030, na linakuwa kwamba hayo masuala matatu ambayo nimeyataja yanakuwa ni mambo ya kawaida kwa kila Mtanzania. Tunaamini kwamba yote haya yanawezekana kupitia ushirikiano pamoja na serikali na pia kutekeleza miradi yetu kwa mifano na kutumia yale mazuri ambayo yanatokana na miradi yetu kwa ajili ya kujengea uwezo watendaji walioko katika ngazi mbalimbali, lakini pia kutumia mafunzo hayo kwa ajili ya kutoa taarifa na kusaidia katika kutoa maamuzi mbalimbali katika ngazi mbalimbali, lakini pia kutanguliza masuala ya kijinsia kama vile tunavyofahamu kwamba wanawake na wasichana, iwe mashuleni, iwe katika vituo vya kutolea huduma za afya, iwe majumbani, mara nyingi hubeba mzigo mkubwa wa athari za ukosefu wa maji salama, siha binafsi, lakini pia usafi wa mazingira.